Tafundisha ujumbe unaosema imani isiyotindika. Imani isiyotindika. Sema imani isiyotindika. Kwa sauti sema imani isiyotindika. Sema tena imani isiyotindika. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Hiyo ndio imani. Hiyo ni tafsiri ya Waebrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni hali ya mtu kuona havija kabisa.
Naendelea vizuri.
Nakukumbuka.
Nimekuja kutembea nadhiri yangu.
Wow. Hali yako ikoje?
Be?
Hali yako ikoje?
Naendelea vizuri.
Kabisa.
Nisema tu bado sijaweza kufanya kazi ya kubeba vitu.
Si umenikataa?
Mwili. Be?
Umenikataa?
Sikataa.
Umenikataa. Okay. Kwa hiyo neno imani maana yake kuwa na hakika na kilichopo lakini hukioni. Unaamini Mungu yupo au una uhakika kwamba Mungu yupo? X. Hatuamini kama Mungu yupo. Tuna uhakika kwamba Mungu yupo. Amina. Kwa sababu umeshaambiwa imani. Tunatafsiri imani. Tafsiri yake nini? Ni kuwa na hakika. Kwa hiyo je, unaamini Mungu yupo au una uhakika kwamba Mungu yupo? Yes, si ndio tafsiri ya imani? Kuna mtu anakuja darasani. Yaani umeambiwa hivi imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo cha kwanza kilichotangulia ni imani, lakini cha pili kinachoelezewa na imani ni uhakika. Aha. Kwa hiyo uhakika ndio imani. Kwa hiyo ukiambiwa unaamini kwamba Mungu yupo, na uhakika, sio unaamini tu.
Amen.
Kuamini ni kiwango cha primary, lakini kuwa na uhakika ni kiwango cha kimungu cha kiroho.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Sasa kwa nini tunajifunza imani isiyotindika? Ni kwa sababu imani ya vitu vyenye vita kwenye wokovu kikubwa ni imani. Imani yako inatafutwa usiku na mchana. Sio shepu yako, sio pesa yako, sio mali zako, sio vitu vyako. Shetani anatafuta nini? Imani. Na mtu mwenye imani na asiye na imani huwa hawajui kujieleza. Unaweza ukafikiri wote ni wamoja kwa sababu mwenye imani. Okay, ngoja. Ijumaa niliwapa pia wengine assignment. Nikamwambia wangapi wana imani hapa? Nyosha mkono juu. Una imani juu ya Mungu? Okay. Una hakika una imani? Eh? Hili darasa la leo mbona ni gumu hivi? Mbona naufundisha somo ambalo toka umezaliwa unalisikia? Sawa. Wangapi wana imani hapa juu ya Mungu? Yaani sio imani juu ya hapa, una imani juu ya Mungu. Nyosha mkono juu. Wengine ambao hawajanyosha tuweke kwenye kundi gani? Sawa. Narudia tena, una imani juu ya Mungu, nyosha mkono juu. Barikiwe.